Waoneshe mkataba ambao makubaliano kati ya KMC pamoja na kocha. Hili Watanzania wao wawe kuna uwanda mpana zaidi kujadili huo mkataba. Lakini meya anazungumza, kocha hajazungumza. Zile makubaliano agreement hatujui sisi wote wawili. Kwa hiyo kama Tanzania wanataka kufahamu uelewa mpana huo mkataba, meya atoke aoneshe huo mkataba.
Meya anasema kuna mchezo mchafu unataka kufanyika.
Ndio mimi nimesema tu mfano tu kwa sababu kocha ametoka, si ndio? Na amesema ameaga, hajajulikana ameenda timu gani. KMC ya chini ya meya analalamika, anasema kocha amevunja nini mkataba.
Mkataba.
Wewe unajua makubaliano yao,
Mimi siyajui.
si ndio? Meya atoke, yani asitaki kuwadanganya jamii. Meya atoke aoneshe mkataba mezani, Watanzania ndio watapima ni nani amevunja mkataba.
Aweke mkataba mezani. Mkataba.
Lakini hii anachokifanya meya ni utoto, ni uto. Aache, mwambie unapokuwa katika position kubwa kama meya,
Meya.
unapozungumza maana yake hauzungumzi kama wewe, sawa? Meya maana yake, meya tafsiri yake lazima uwe diwani, maana yake lazima uchaguliwe na wananchi.
Diwani. Na wananchi.
Wenye sauti wa Kinondoni maana yake ni wananchi, sio meya.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Mwalimu akili kubwa.
Ndo ukweli. Kwa yeye asitaka kualisha matango poli, atoke hadharani aoneshe mkataba wa pande hizo mbili. Sisi wa Tanzania tutajadili ni nani ambaye yuko sahihi na ambaye yuko sahihi. Na kama kocha akiamua kutaka kwenda zake Afrika Kusini sawa, au akitaka kuna klabu Tanzania ambayo inamtaka itakuwa sawa. Lakini hizi anachokifanya meya ni kelele. Mwambie aache kelele.
Ukiwa kama mtu wa mpira unaiona nafasi ya Mwalimu Moalin Dar es Salaam Young African kama ikitokea?
Umesikia? Mimi naamini jamani, kocha mzuri anaweza kufanya kazi sehemu yoyote. Sio naelewa, sehemu yoyote. Ni miongoni mwa kocha vijana na amekuja katika za Tanzania, washathibitisha hivyo, sawa? Kufanya si kwa Yanga, si kufanya kwa Simba, si kufanya kwa nani, mimi hiyo kwangu sio kesi. Lakini kesi hatuwezi kumlaumu mgeni anakuja katika hizi yetu, tunaanza kumpa sifa mbaya kama amekimbia, kama amefanya nini. Weka wazi meya.
Sawa. Bwana, kuna jambo moja natembea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Kisugu akichukia nyinyi kusema Simba mai wao.
Sasa maskini ya Mungu Kisugu. Kisugu tumkumbushe, sio Kisugu tu. Tuwakumbushe na Watanzania wote. Simba jina lao la kwanza kuanzishwa ilikuwa inaitwa Queens. Uongo kweli?
Kweli.
Queen ni jinsia gani?
Ya kike.
Ya ki?
Ya kike.
Na Mai wanapenda kutumia jinsia gani?
Unanitafutia ubaya.
Kawakumbushe, sio tafuta ubaya, kawakumbushe Watanzania.
Mwalimu unanitafutia ubaya.
Sitafuti ubaya, kawakumbushe Watanzania kuwa jina lao la kwanza waliitwa Queen. Queen manake ni malkia. Malkia manake jinsia ya kike. Sio, unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Kwa wao kamwambie Kisugu kuwa jina lenu la kwanza mkuwa mnaita Queen. Queen ni malkia. Malkia manake jinsia ya kike. Je, ukiitwa Mai unashtuka vipi?